Jina langu naitwa Mchungaji Calvin Stephano, mchungaji na msimamizi mkuu wa kanisa la Utakatifu wa Holiness Church duniani. Hivi karibuni rais wetu wa nchi, Rais John Pombe Joseph Magufuli, alizungumza tarehe 2 mwezi wa 5, ilikuwa Jumapili asubuhi, kuhusiana na kushangaa kuwaona viongozi wa dini jinsi ambavyo eti wamefunga maombi wakati wamekuwa kwa mujibu wa rais wamekuwa wakituhubiria tena na tena, kutueleza habari za mambo ya Mungu, kutueleza habari za uaminifu wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu anajibu maombi. Lakini kwenye jambo hili zito linahusiana na Corona, wengine wamekimbia. Na sio tu kukimbia, kuna wengine wamepunguza viwango, wameshusha chini viwango kana kwamba Corona imekuwa juu ya Mungu, alafu Mungu amekuwa mdogo sana kuliko Corona. Hii ni aibu ya kushangaza sana. Mimi binafsi niliposikia Rais Magufuli amezungumza vile, ndani yangu na ilibidi nizungumze na wazi wazi nikazungumze, nikasema Rais Magufuli ni zaidi ya mitume na manabii wa leo. Mitume na manabii ambao wao wanaangalia pesa tu, wanaangalia kuuza maji na mafuta. Wanatia bidii kuuza maji na mafuta na vitu vingine mbalimbali. Wakati huu ndio tungemuona Mwamposa sasa, tungekuona Mwamposa sasa ndio unauza maji na kuambia Corona, Corona, haya maji ya upako ya kupambana na Corona. Ilikuwa ndo wakati huu. Wakati huu ilikuwa ndio kipindi cha Anthony Lusekelo kusema kuna sabuni hapa, sabuni ambayo inatibu, inaondoa Corona moja kwa moja. Lakini cha kushangaza, kimya. Vitu ambavyo havina kichwa wala miguu ndio tunadili navyo leo, wakati tulipaswa kudili na vitu na kitu hiki kizito ambacho kinasumbua dunia. Kama kweli una upako wa kutosha, kwa nini usijitokeze hadharani kusema kwamba Mungu amenipa upako wa kung'oa Corona moja kwa moja? Mimi ninayezungumza hapa, Mungu amenipa upako. Mimi Mungu amenipa upako sio tu wa kuondoa ukimwi au kansa au nini, hata Corona yenyewe inakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninaamini hivyo. Lakini wewe muuza maji, lakini wewe muuza sabuni, lakini wewe muuza mafuta, amna chochote. Hauoneshi, unaonyesha tu vitu vile ambavyo haviwezi kuwa proven, haviwezi kuthibitishwa kwamba muujiza kweli umetokea au haujatokea. Wakati huu kitu ambacho subject matter kuu kwa sasa ni Corona. Wale ambao mnajitangaza, wewe wa matembele ya pili ambao unajitangaza kwamba sijui naombea hii naombea hii, sasa piga kelele kwenye habari ya Corona, sio kitu kingine chochote. Na ikiwa rais wa nchi anakuwa na imani, anaweza kutukumbusha sisi kama taifa kuliko kitu ambacho kilipaswa kifanywe na viongozi wa dini kumkumbusha yeye, hata kama kuna mahali angekuwa amekata tamaa, wao ndio wangemtia moyo, wangemwambia songa mbele, hakuna tatizo lolote. Yeye ndio anatukumbusha sisi. Hii ni aibu ya kutosha sana. Na Biblia inaeleza kama mtu mchungaji wa kweli hana budi kufahamu haya. Katika Kutoka sura ya 15, Mungu anasemaje kuhusiana na magonjwa namna hii? Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, msikilize Mungu. Akamwambia kwanza kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kama tuko upande wa Mungu, Mungu anasemaje? Na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mungu anasema hataingiza magonjwa juu yetu. Haijalishi yamepiga dunia yote, haijalishi wanasayansi wanasema hakuna dawa, haijalishi wanasayansi wa dunia wamesumbuka. Nchi kama Marekani ambayo imekuwa na kiburi cha kutisha sana, Mungu anazungumza, mtu mwenye kiburi atashushwa. Marekani, rais wa Marekani ambaye amekuwa na kiburi, amekuwa akizungumza lugha za dharau.
Katika taifa la China ndio nchi ambayo imepigwa kuliko nyingine yote. Katika hili Mungu anataka kuifundisha dunia kwamba ambaye anamwelekea yeye Mungu atamnusuru. Yule ambaye anajifanya na kiburi yuko mbali, Mungu atampiga. Ndio Marekani limepigwa kuliko taifa lolote. Na mpaka sasa tunavyozungumza, Marekani inalalamika kwamba imepata madhara ya kutisha kuliko kawaida. Imepata madhara ya mazito sana, hata kabla madhara yamekuwa makubwa kuliko madhara yaliyopatikana katika kulipuliwa ile World Trade Center mwaka 2001. Wamepata madhara kuliko madhara waliyopata kabla ya vita ya pili ya dunia. Kwa nini iko hivyo? Hawana Mungu wale, wamemkataa Mungu sehemu kubwa. Sisi ambao tumekubali kumfuata Mungu, hatujafunga nyumba za ibada. Waliofunga nyumba za ibada madhara yamekuwa makubwa kwao. Angalia Urusi, nchi ambayo inakataa habari za Mungu, madhara ni makubwa sasa, imeivuka mpaka sasa tunavyozungumza, imeivuka mpaka nchi ya Ujerumani kwa madhara. Sisi ambao tumefungua makanisa, tumefungua nyumba za ibada zote katika taifa letu, tumefungua nyumba hizo za ibada zote, watu wanaendelea kumlilia Mungu, madhara hayajavuka hata 500. Wale ambao wamefungia mpaka sasa ninavyozungumza, Marekani wamesha kufa zaidi ya watu 73,000. Uingereza ambao ni promota mkubwa sana, wanakubaliana sana na mambo ya ushoga na kupingana na mambo ya Mungu, wamekufa zaidi ya 30,000 mpaka sasa ninavyozungumza. Italy ambao asilimia kubwa vile vile wanakubali ndoa za jinsia moja, hata kama wengine wanasema oh, kuna Katoliki huko kuna nini. Ndio takwimu zinaonyesha kwamba kuna ushoga ndani ya Italy na wanakubaliana nao kwa sehemu kubwa sana. Wamekufa zaidi ya watu 20,000. Sisi Mungu amesema sio tu hata leta ugonjwa juu yetu, lakini hata kama imetokea tumeupata, anasema yeye ndiye anayetuponya. Hivi karibuni nilikuwa nazungumza na mtu mmoja kule kazini kwao, yeye ni hotelia, fanya kazi katika hoteli. Akawa anasema wako watu wengi ndani ya ofisi yao wana dalili nyingi za corona, inaonekana koo linasumbua, wana mafua, wana nini, lakini wakienda kupimwa hawakutwi na corona. Maana yake nini? Kwamba hata inawezekana wamepatwa na ugonjwa ule, lakini Mungu amewaponya bila daktari, bila chochote. Wakienda hawakutwi na corona, maana yake corona haiko, wanakutwa na UTI na malaria. Mungu hapa anasema, nirudie tena, anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Maradhi ambayo amewatia wapagani, amewatia watu hawa, hatutawekwa juu yetu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponya. Maana yake hata kama unaugua, mimi nitakuponya. Andiko la mwisho katika Zaburi sura 91, msikilize Mungu, 91 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, yani mtu ambaye anakaa pamoja na Mungu, anapenda kumsikiliza Mungu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yani atakaa katika kivuli chake. Kivuli wakati wote kinakinga madhara. Kama ni mvua ya mawe inakingwa, kama nikiwa chini ya gorofa, hata kama jua ni kali, maana yake halitanipiga, litapiga juu ya sakafu iliyoko juu ambayo kwangu ni kivuli sasa kinakuwa. Kwa mvua ya mawe haitanipiga. Lakini vile vile hata nikikaa jua ni kali, mionzi ile haitanipiga. Kwa hiyo anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, maana yake atakaa katika kinga yake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu ndiye ngome. Ngome ni kitu gani? Mtu katika vita unapokuwa umeshambuliwa kule ulipo, utaona sehemu ya mwisho lazima ukimbilie kwenye ngome, mahali ambapo kuna ulinzi mkali. Kwenye ulinzi mkali hapo ni wapi? Ni kwa Mungu wetu. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Shetani ni mwindaji, anatuwinda tufe. Na katika tauni iharibuyo. Tauni ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa ambao ukiripuka unaweza kuambukiza watu wengi kwa kasi. Ndio corona, ni tauni. Kiingereza inaitwa pestilence. Kwa maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo kwa manyoya yake atakufunika. Hii ni lugha ya mafumbo Ambayo inamaanisha kwa namna ile ambavyo kuku anavyowafunika vifaranga vyake visiliwe na mwewe, ndivyo Mungu anavyotufunika sisi kama vifaranga vyake. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ngao ni chombo au ni kifaa ambacho kinatumika katika nchi yetu, kama ndugu zetu wa Masai wanapoenda kupigana na simba. Simba akitaka kumrukia utaona anaweka ngao. Kigao kinakaga mkono wa kushoto, kinakuwa kidogo, kinatumika katika mapambano, katika vita. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwa adhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, yani watu wakija maelfu elfu wanataka kupambana na wewe, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Ndio tunaona malipo ya tunaona malipo ya Wamarekani jinsi wanavyokufa, kwa sababu wao sio watu wasio haki. Watu wa Ulaya waliomkataa Mungu miaka mingi iliyopita, sasa hivi wanakufa kama nzige. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Wewe nani? Tanzania ambaye umekubali kumcha Mungu. Wala tauni wala Corona haitaikaribia hema yako, haitakaribia mipaka ya nchi yako, haitakaribia nyumba yako, haitakaribia watoto wako, ila ni wale waliomkimbilia Mungu peke yake. Mungu akubariki na asante kwa kunisikiliza.